Zangu mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Nasema askari wenzangu, watu wanasema mbona afande IGP anajishusha? Lazima nijishushe. Najishusha kwa sababu nathamini hii institution. Na mkubwa wako akisha kuamini akakupa mahala, ana trust kubwa na wewe. Ni lazima ujue kwamba hii trust na mimi nionyeshe kwamba nina uwezo wa kuperform. Mara nyingi tamaa hizi zinawafikisha mbali. Nani angetegemea, askari wenzangu, superintendent wa polisi anaweza akaua mtu akachukua pesa? Mwisho wako umekwisha. Na mnaona kwa wale watu karibu 7 wa 8 walioharibu pale Mtwara, jeshi zima linaonekana hatufai. Watu 7 tu walioharibu katika askari tulioko 40 na kitu. Only 7 people tumeonekana hatufai. Tunaambiwa tujitathmini. Na mtu anaambiwa ajitathmini wa kwanza ni IGP. Kwa hiyo unaona mistake yako inaweza ikanipa mimi tabu. Sasa mimi na nyinyi nawaambia, na nyinyi askari wenzangu mjitathmini. Hii kazi inatafutwa sana. Afadhali uwe na hii kazi muda mrefu, usomeshe watoto wako muda mrefu, kuliko kazi ya siku mbili unaondoka. Na watu wengi tunakutana mitaani wakitoka kazini, huwezi kuamini ni yeye. Mpaka simu zao nimechoka. Kama ni kuniita baba, wameshaniita baba mpaka nimechoka. Nikasema leo ndio mnaniita baba. Mlipokuwa kazini mbona mkujua heshima hiyo baba? Acheni mambo ya mob psychology. Kila mtu ametoka kwao na shida zake. Kila mtu ana shida zake. Na bahati nzuri huwa nawaambia askari kwamba ukitafuta mtoto wa tajiri aliyeingia kazi hii ni wachache. Wote maisha yetu yanafanana. Tunakuja kujifanya wa maana hapa mjini baada ya kuwa tumepata.